Yes, mambo vipi mdau wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Sasa rasmi matajiri wa Jangwani, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans, wamefunga safari leo hii kuelekea katika michuano yao ya kimataifa, nikizungumzia katika hatua ya makundi ambapo kimsingi watakutana Algeria, I mean, kule nchini Algeria watakutana CR Belouizdad, lakini pia Yanga hawao kimsingi watakuwa away kwa mchezo huo ambapo utakaofanyika tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. So tumebakiwa na siku chache kwelikweli, leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. By the way, nitakuwa ni moment nzuri kwelikweli kushuhudia mtanange huo mzito kwelikweli ambao utawakutanisha wababe wawili, nikizungumzia CR Belouizdad ambaye amezaliwa mwaka 1962, lakini pia Dar es Salaam Young Africans yeye kimsingi amezaliwa mwaka 1935. Nafahamu kabisa uwezo wao umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli, tumeshuhudia mitanange mingi ambayo wameifanya. Sasa katika kundi lao, nikizungumzia kundi la Dar es Salaam Young Africans, kuna Dar es Salaam Young Africans, kuna CR Belouizdad kutokea nchini Algeria, huku Yanga ikitokea hapa nchini Tanzania, lakini pia kuna Al Ahly ikitokea nchini Misri, lakini pia kuna Medeama. Sasa hizo timu ambazo zinaunda kundi lao ambapo tumeshuhudia mitanange mizito kweli kweli, huku Dar es Salaam Young Africans ikikutana na CR Belouizdad kiminyana siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Sasa Dar es Salaam Young Africans wamesafiri kibabe. Tumenasa picha tukasema kwamba lazima tuzungumze kile ambacho kimehappen huko katika AIRPORT ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pengine shabiki yangu, una utabiri wako upi kuelekea katika mechi yao tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 wakikutana na Mwarabu tena katika uwanja wa Benjamin, katika uwanja wa kule mitaa ya Algeria?